Wa baba na mama, thamani ya baba na mama, uzito wa baba na mama, tukufu na heshima ya baba na mama. Sura 8 katika sura 114, sura 8 lakini katika aya 16. Maana yake ni kwamba hawa watu wawili wana thamani kuliko kitu chochote baada ya Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mthamini baba yako, thamini mama yako, wapende baba na mama, watii baba na mama, wasikize baba na mama, wabembeleze baba na mama. Chukua muda wako wote wa asilimia 99 kwa siku, 99 na nusu, Allah na Rasulullah na baba na mama. Achana habari ya timu zako, Man U, sijui Man City, Liverpool, chana nao. Chana na habari ya vyama vya siasa, achana habari kutaja wachezaji. Yaani kuna watu Waislamu wanawataja wachezaji kama vile tasbihi. Achana na CEO. CEO ni nani? Ni mtu wa kawaida sana kwa baba na mama. CEO wako, mchezaji wako, hata awe vipi, kwa baba na mama sawasawa na kiatu cha choo. Baba na mama, kama Allah amewataja baba na mama katika Quran, mtafute mchezaji wako star duniani ametajwa wapi?